Wa pili. Umeenda hospitali wakasemaje? Haujaenda. Ya. Unahitaji watoto wangapi? Jamani, lazima tuelewane. Mapacha mmoja mmoja. Sikiliza. Utaniambia mchungaji, kwa nini unaongea namna hiyo? Naongea neno la Bwana lipo. Samueli Hana hakusema na Mungu angenipa mtoto wa namna gani?
Wa kiume.
Kwa Mungu alikataa.
Alimpa.
Sasa mama ukisema mimi nahitaji watoto mapacha. Ndio maana yule dada aliyefika pale Dar es Salaam anasema nahitaji Mungu, yani ili niwakomeshe. Ili Mungu anipe watoto mapacha wanne. Nikasema na iwe hivyo. Kufika Mwanza wameanza tu wimbo wao, kufika miezi mitatu. Sikilize jamani. Kwenda kupima miezi mitatu akaona ni mjamzito. Kufika karibu kama miezi mitano kwenda kupima watoto mapacha wanne. Tukaanza kuendelea mbele tindini, ikifika 6 miezi ikafika 7. Ilipofika 8 akanipigia simu akasema, mtumishi, naomba punguza wawili. Unajua yani mimi amwambii mume wake apunguze, ananiambia. Nikamwambia sasa, maana wewe ndio nilikwambia uniombe sasa. Unaona? Yaani watu hao hapana. Kwa ndio maana huwa nakwambia. Kuna wakati fulani unaweza ukakaa muda mrefu haujapata watoto. Unatamani kwamba upate nini? Mapacha. Lakini Biblia inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Anayekiri atakula matunda. Sasa tunaongelea hata kitu kizuri ukitaka, sinatakiwa utamke.
Amen.
Yeah. Biblia inasema dunia au ulimwengu na vitu vinavyoonekana vitu visivyoonekana viliumbwa kwa neno la Mungu. Dada, unataka watoto mapacha wangapi? Wawili tu. Yes, sikiliza. Dada, na huyu Grace ni nani? Grace. Au mjui? Okay, basi nisiendelee zaidi. Ningeweza nikwambie kwa nini na then utawaambie, maana ukishuka hapa utakumbuka huyu Grace. Unaona, utakumbuka. Na kama hautakumbuka, mume wako yuko wapi hapa? Yuko kazini. Hebu nenda kamwambie na Grace huyu, lakini si usiende mforce. Mwambie tu hivi Grace why? Basi. Akisema simjui basi. Toa mkono kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. I command the name of Jesus Christ. Rudisha kizazi chake. Rudisha kizazi chake. Rudisha kizazi chake. Rudisha kizazi chake. Roho ya kuzimu. Rudisha kizazi. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus' name. Amen. Na wewe dada unahitaji wangapi? Ataka kujali hata 10. Yaani kwa mapacha 10. Sasa Mungu atakao waja, yani hata kama Mungu atampa mapacha 10. Ya, basi kwa sababu na yeye anasema Mungu atakaye mjalie. Basi nishike mkono, gusa tumbo lako na upokee kwa jina la Yesu. Nakushukuru Yesu. Watu hawa nawagusa kama walivyo kwenye ulimwengu wa roho. Nawagusa nguvu ile ya giza na ile damu ambao wanakunywa leo hawataishi. Hawa ambao wamefika hapa Bwana kwa ajili ya kusudi lako, naomba ulinzi kwa jina la Yesu. Wachawi wote ambao wanapita ndani ya malango leo, kila mmoja akawaone. Kisha hivyo mtu naona malaika wa Bwana anakugusa sasa. Jesus. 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 Maana tumechoka kuharibiwa, umefuga vitu vinakufa, unajitahidi kitu biashara, unachukuliwa mikono yako. Sasa muda huu naongea leo, wachawi ambao walikuwa wanakutesa, kwa heri. In Jesus name. Amen.